Katika kaunti hii ya Kilifi kwa mara nyingine tena, na mimi ningetaka kuchukua nafasi hii kwa sababu nakumbuka nilisimama katika uwanja huu kabla ya uchaguzi mwaka wa 2017. Tulisimama hapa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukaomba watu wa Kilifi kura zao, na mimi nataka niseme kwa heshima, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, asanteni sana watu wa Kilifi kwa zile kura mlitupatia. Tunasema asante sana, hata ingawaje haikukuwa nyingi sana, lakini Biblia inatufundisha ukidhamini yale machache umepatiwa, pia wakati mwingine utaongezewa. Kwa hivyo nataka niseme asanteni sana kwa zile kura mlitupatia. Mimi nataka niwahakikishie vile ndugu zangu viongozi wamesema hapa ya kwamba serikali ya Kenya ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta, mimi nikiwa naibu yake, tutafanya kazi na viongozi wote wa kaunti hii ya Kilifi waliochaguliwa, na mimi nataka niwaeleze hatuna ubaguzi na hatuna ya kusema hawa walipiga kura sehemu hii ama hiyo ingine. Sisi tutawafanyia kazi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Ya pili, mimi nataka niwashukuru bishops wetu kupitia kwa ndugu yangu Owen Baya ambaye ametualika hapa leo tuweze kutekeleza jambo la kihistoria. Leo tunayofanya hapa ni kukamilisha miaka 24 ya kutafsiriwa kwa Biblia kwa lugha ya Kigiriama. Mimi nimefurahi sana kwamba I will be part of history that when the Bible was translated into the Giriama language, I was part and parcel of those who made it happen. Na mimi nataka niwapongeze wazee waliowaza mbeleni na wakapanga na wametumia muda wao mrefu katika harakati hii ya kuwa na Biblia katika lugha ya Kigiriama. Mimi nataka niseme pongezi to the elders who stood firm and have seen the translation through many hurdles. Nataka niwashukuru watu wa Bible Translation and Literacy for facilitating the translation of the Bible. Na leo tumefika hapa ili tukamilishe safari hiyo, na mimi nataka niwahakikishie kwamba zile pesa ambazo zinahitajika, imesemekana milioni 4.5, hizo pesa zitapatikana hapa kwa mapenzi ya Mungu. Mimi naunga mkono Biblia kutafsiriwa kwa lugha ambayo inaeleweka kwa wananchi wengi. Nasema hivyo kwa sababu niliwaambia maaskofu jana, Nelson Mandela alisema, if you speak to a man in a language he understands, it goes to his head. But if you speak to a man in his own language, it goes to his heart. And I also believe if you read the Bible in the language you understand, it goes to your head. But if you read the Bible in your own language, in your own mother tongue, it is most likely that it will go to your heart. And therefore, it is an opportunity for us, as friends, as partners, to work with the people of this county so that we can complete the translation of the Bible in a language that belongs to the people of this county. Na mimi nataka niseme pongezi sana kwenu, hiyo jambo tutatekeleza siku ya leo, Mungu akipenda. Ningependa kusema kwa sababu nimefika hapa Kilifi ya kwamba vile nimewaeleza katika harakati ya kupeleka taifa letu mbele, hakuna sehemu ya Kenya tutawacha nyuma. Tutatembea pamoja. Mnajua tulikuwa hapa Mavueni na Mheshimiwa Rais kuanzisha rasmi barabara hiyo ambayo tumekamilisha kutoka Mariakani mpaka Mavueni. Tutarudi baadaye mwaka huu tukikamilisha hiyo barabara ya kutoka Mariakani Kaloleni kwenda Bamba. Saa hizi nikizungumza na nyinyi hapa, tunaendelea na kujenga barabara hiyo ya kutoka Malindi kwenda Salagate kilomita 120. Tunazidi na kukamilisha barabara ya kutoka Sabaki kwenda Marekebuni kwenda Marafa, hiyo inaendelea karibu kilomita zingine 40. Na leo ningependa kusema nikiwa hapa Kilifi ya kwamba barabara yenu, barabara ya kutoka Mombasa kuja Mtwapa mpaka kupitia Kanamai mpaka kwa Kazengo, hiyo barabara tutaifanya sasa iwe dual carriageway, ndio tuondoe msongamano wa mabarabara pale Mtwapa. Na hiyo daraja ya Mtwapa ambayo tunaona iko na matatizo, tutajenga barabara daraja dual carriageway mpya. Tutarudi hapa kabla ya Disemba na Mheshimiwa Rais kuanzisha ujenzi wa barabara hiyo. Tulikuwa Mombasa juzi, tumeanzisha barabara ya kutoka hiyo Digo Road kutoka pale mjini Mombasa kwenda kwa Jomvu kwa ndugu yetu Badi Twalib, na tutarudi karibuni kuanzisha sasa kutoka kwa Jomvu mpaka Mariakani hapa Kilifi. Hiyo barabara tutafanya pia iwe dual carriageway. Nitarudi hapa mwezi ujao tena kuanzisha ujenzi wa kilomita zingine 12 na daraja kule Baricho ambayo imewahangaisha wananchi wa kule siku nyingi. Tumetoa pesa za serikali karibu bilioni 2.5 kujenga hiyo daraja na kujenga barabara. Tukiwa kama serikali tunataka kushughulikia kila sehemu ya Kenya. Hatutaki sehemu yoyote ya Kenya kuwachwa nyuma. Katika mambo ya kusambaza stima, tuko sasa na awamu ya pili na awamu ya tatu. Awamu ya kwanza tulitoa watu Kilifi ambao walikuwa na stima from 45,000 to 120,000 households. That was phase 1. Sasa tunaelekea phase 2 and phase 3 ambayo mliona mkubwa wa Africa Development Bank Bwana Adesina jana alitangaza kwamba watatupatia pesa bilioni ingine 30 ya kuweza kusambaza mambo ya stima. Hiyo ni kazi ambayo tutafanya kwa sababu tunataka tushirikiane na tupeleke taifa letu mbele. Mnajua tulikuwa na matatizo hapa wakati ya mafuriko, tukawa na shida ya maji kule Baricho. Ile boreholes tuko nazo zilibebwa na mafuriko, lakini sasa karibu tunakamilisha kurekebisha. Tumetumia karibu bilioni 1 kufanya kazi hiyo, na mnajua kuna mpango wa maji ya kuletwa hapa Kilifi na Malindi ambayo tulikuja kuanzisha kabla ya uchaguzi, na sasa tumewaongezea milioni ingine 700 ya kusambaza maji katika Kilifi town hapa.
Na tutashirikiana na county government na wale wengine wote kuhakikisha kwamba kazi hiyo inaenda mbele. Ningependa vile vile kusema ya kwamba nimeongea na mjumbe wenu wa sasa, Mheshimiwa Owen Baya, kwa sababu tunajenga technical training colleges. Tuko na TTI ya Kodoma kule Ganze, tuko na technical training college Kaloleni na constituencies zingine, lakini hatuna hapa Kilifi North. Tumeshakubaliana na Owen kwamba atatoa milioni 10 kutoka CDF na sisi kama serikali tutatoa milioni 90 iwe milioni 100 ndio tuweze kujenga Technical Training College ya watu wa hapa Kilifi North. Na hiyo kazi tumekubaliana, tuko na pesa katika budget ya mwaka huu, tutaanza na kujenga hiyo college yenu hapa. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo tunataka tufanye kama serikali tukishirikiana na viongozi wenu, na tunataka sisi wote, kwa sababu tumekamilisha mambo ya uchaguzi na siasa na vyama, sasa ni awamu sio ya viongozi tena, ni awamu ya wananchi. Tuone ni vipi barabara zitajengwa, tupate maji, tupate stima, watoto wasome, tuwe na madawa hospitalini, ndio maisha ya wananchi ibadilike. That is what we need to focus on at the moment. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru ndugu zangu watu wa Kilifi kwa kutukaribisha hapa, na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwauliza ndugu zangu viongozi wote waliochaguliwa, nafasi tuliyoko nayo sasa kama viongozi sio kuchochea changamoto na matatizo, ni kuchochea suluhu za zile shida tuko nazo kama taifa. Every leader in Kenya must not be part of the problems we have in the nation. We must be part of solving the problems that affect our nation. And we must do so with respect. Tunaambiwa ya kwamba katika dunia hii heshima si utumwa. Sisi wote kama viongozi tutafute vile ya kuchochea suluhu za changamoto tulizonazo, sio ya kwamba sisi ndio wachochezi wa matatizo ya taifa letu la Kenya. Hiyo sio kazi ya viongozi. Viongozi ni watu ambao mipango yao, mawazo yao, nguvu zao ni za vile ya kusuluhisha matatizo tuliyoko nayo kama taifa. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu wote, tuungane, tushirikiane, twende mbele. Mimi vile vile nataka niwaambie ndugu zangu viongozi wote wa Kenya, wakiwemo viongozi wa Pwani, ya kwamba mkitueleza matatizo yenu, kama ni ya ardhi kupatiana title deeds, kama ni za barabara, kama ni ya stima, haya mambo mnatueleza sio masharti. Haya ni mambo ambayo mnatueleza kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wa wananchi na sisi ni serikali, na ni kazi yetu kutumikia wananchi wa taifa letu la Kenya. So we appreciate that we can talk together as leaders, not at each other, but together, so that we can find solutions for the challenges that we face, for the challenges that are there in this Coast Province. Kama ni mambo ya ardhi, tayari mnajua tuko na masurveyor karibu 30 hapa Kisauni, wakikamilisha wataenda Jomvu, wakikamilisha wataenda sehemu zingine za hapa Pwani, mpaka tuhakikisha kwamba changamoto ya shida ya title deeds inashughulikiwa. Yale ya barabara mumetueleza, yale ya stima mmetueleza. So sisi wote tutashirikiana katika barabara hiyo. And I am committed, and the President of Kenya is committed to ensuring that we work together for the benefit of the people of Kenya. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Pwani. Sitaki kusema mambo mengi, mimi nimefurahi kufika hapa na mimi nitazidi na kuja hapa Pwani. Naona watu wengine wananipangia huko kwa magazeti, wanasema Ruto amekuja sijui mara 5, sijui mara 6. Mwendelee na kuhesabu kwa sababu nitakuja hapa. Mimi siombi mtu ruhusa. Mimi ni naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Hawa watu wameniajiri kazi ya kuwa naibu wa rais na wako na haki ya mimi kuwatembelea, kusikiza shida zao, kushughulika na kutatua changamoto walizo nazo. Mungu akinijalia hata mara 1000 nitakuja. Ama muko na kipimo? Muko na kipimo ya mtu kuwatembelea? Si tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na wale wanashughulika na mambo ya kuorodhesha ile sijui nimefika hapa safari ngapi, waendelee tu, kwa sababu hata nao wako kazini. Hivyo ndivyo wanalipwa mshahara. Hiyo maneno waendelee tu namna hiyo, sisi wote ni sawa, hakuna shida, si namna hiyo? Kama inawasaidia kwa njia fulani, hiyo ni mzuri sana. I am happy to be part of the story. Hakuna shida, si namna hiyo jameni? Lakini ya muhimu ambayo mimi nawauliza, sisi wote tumekubaliana, mkiona tunashirikiana hapa bila ya kujali vyama, ni kwa sababu tumeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ambayo inatugawanya. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa huyu ni wa bara, huyu ni wa pwani, ati yule ni Mkristo, huyo mwingine ni Muislamu. Sisi wote ndugu zangu ni ndugu moja wa taifa moja tulioumbwa na Mungu mmoja. Nia yetu ni kushirikiana kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kuna makosa tukishirikiana jameni? Kuna makosa tukifanya kazi pamoja? Shetani tu ndio anakasirika wakati tunafanya kazi pamoja, kwa sababu yeye ndio mkubwa ya kugawanya watu. Lakini nawashukuru, nitarudi hapa tena, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nataka niwaeleze our spiritual fathers ya kwamba tutakuja tena kushirikiana mpaka wale wote ambao hawajapata neno la Mungu kwa lugha yao wapate. Kama ni Wachonyi, kama ni Wata, kama ni Waduruma, Wataveta, Wadigo, Wasamburu, hawa wote mpaka siku ile watasoma Biblia, neno la Mungu kwa lugha yao. Sisi hatutakawia na hatutachoka. We will work together. You have my commitment that we are going to work with you until every citizen and every community can read the word of God in their own language. I think it is a debt that we have so that we can all march together in the knowledge of the word of God. Kwa hivyo nataka niseme asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Sasa tufanye hiyo kazi, Bishop Dena na